Nakutana na Pamba Juma mwenye umri wa miaka 28 akiendelea na kazi zake za nyumbani katika eneo la Mshomoroni mjini Mombasa, pwani ya Kenya. Mama huyu wa mtoto mmoja alikuwa mwathirika wa afya ya akili na kupatikana na sonona kutokana na changamoto nyingi za maisha zilizompata baada ya wazazi wake kutengana na kuishia kwa baba wa kambo. Akakimbia kufiwako na kuelekea kuliwako nyama baada ya kuondoka kwao na kuolewa na mchumba wake kipenzi ambaye baadaye aligeuka kuwa jangili aliyetaka kuitoa roho yake baada ya kuingilia uraibu wa pombe. Ndoa ikageuka kuwa ndoana.
Ndoa ilikuwa tamu sana kwa sababu niliona yale matatizo ambayo nilikuwa nayapata katika nyumbani saizi yameondoka. Baada ya naweza sema mwaka ama miaka miwili, mapenzi yaliisha. Yule mume niliyekuwa naye aliniumiza akili, hilo ndio jambo la kwanza. La pili, alikuwa ananiumiza mwili kwa kunipiga. Na vile vile aliniumiza, naweza sema hisia zangu, emotions zangu.
Baada ya miaka ya kurudiana na kutengana, mumewe ambaye ni mwanajeshi alimwacha bila maelezo yoyote hadi leo baada ya kuhudumu kwenye operesheni ya kijeshi nje ya nchi. Hali hiyo ilimkatisha tamaa na kumzidishia dhiki hadi akajaribu kujiua mara mbili.
Kabla sijajifungua alinipa sababu, akaniambia wazazi wake hawanitaki kwa ajili ya mimi ni Mijikenda na yeye ni Mluya. Na vile vile pia akanipatia sababu nyingine, akaniambia mimi sijajifungua na nimekaa na yeye kwenye ndoa miaka takriban ya 5. Akaona ni kama ambaye nimekuja pale kula chakula chake na kutumia pesa zake.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, takriban asilimia 20 ya watoto na vijana duniani wanakabiliwa na matatizo ya afya ya akili, huku kujiua kukiwa ni sababu ya pili ya vifo kati ya vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 29.
Kati ya watu wanne ambao unayopata ama unaowapata, mmoja wao ana shida ya kiakili. Na hilo ni jambo la kushangaza kwa sababu haikuwa hivyo pale awali. Mambo mawili ambayo ndio naweza sema ni kama baba na mama ya shida za akili. Number one ni mapenzi. Mapenzi yanachangia hali ya juu ya watu kuwa na shida za kiakili. Kile kingine ni senti. Mambo ya pesa inaleta kitu tunaita unemployment. Wakati hakuna kazi, immediately ile security ya chakula inakuwa ni changamoto. Security ya shelter inakuwa ni changamoto.
Pamba amesaidika pakubwa hivi sasa baada ya kupokea matibabu ya kisaikolojia kutoka kwa mashirika ya kijamii, na sasa amekuwa mwanaharakati wa wanawake aliyeanzisha shirika la kijamii liitwalo kama Simama Nisingesema, linalohamasisha jamii kuhusu masuala mengi ikiwemo afya ya akili miongoni mwa wanawake na wasichana na jinsi wanavyoweza kupata usaidizi.